Asilimia 61 ya watoto wamepokea chanjo ya homa ya matumbo huku asilimia 47 wakipata chanjo ya ukambi katika kaunti ya Kwale. Wizara ya Afya ya kaunti hiyo inasema kuwa kampeni ya siku 10 ya utoaji wa chanjo hiyo kwa watoto wa umri wa miaka 9 hadi miaka 14 imefanikishwa na viongozi wa kidini. Hii ni baada ya Baraza la Kitaifa la Dini mbalimbali likishirikiana na maafisa wa afya kutoa uhamasisho kuhusu umuhimu wa chanjo hiyo katika misikiti na makanisa. Shirika la kimataifa la watoto la UNICEF limeitaka jamii kuzingatia usafi wa hali ya juu licha ya kupokea chanjo ya kuzuia ugonjwa wa homa ya matumbo.
Viongozi wa makanisa, viongozi wa misikiti wamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha ujumbe huu unapenya katika jamii na kwamba tuna mtazamo wa jamii unabadilika na tunapata wale watoto ambao tunawalenga kwa ajili ya mchakato huu wa kampeni. Tulikuwa na target ama lengo la kufikia watoto zaidi ya 400,000 wale wa chanjo ya typhoid, na pia tulikuwa na target ya kufikia takriban 138,000 kwa chanjo ya ukambi surua.
Wale wa utumishi pale, maimamu, mashekh, mapastors na mabishop, tunawafundisha, tunawaelimisha. Wakishaelewa nao pia wanakuwa walimu, waende waelimishe wafuasi wao kupitia pale makanisani na pale msikitini. Na kama hili zoezi jinsi mlivyoona, kumekuwa na watoto wengi sana, sio wa hili kanisa, lakini hizi makanisa na msikiti ambazo ziko around hapa wamekuwa mobilized ili wale watoto ambao hawajapata chanjo waweze kuja wapate chanjo.
Watu wengi sana wako kwa zile nyumba ndogo ambazo pengine hazina maji ya mifereji, na hapo usafi ndo unakuwa ni shida kidogo, na hapo ndo watoto wengi wanakuwa na ile uwezekano mkubwa wa kupatwa na ugonjwa wa typhoid. So chanjo kama hii inasaidia ili kuzuia, kwa maana si watoto wote ambao wako kwa mazingira ambao iko na vyoo, iko na maji ya kutiririka. So hii inasaidia sana kuzuia watoto kupatwa na magonjwa kama yale.
Na tumeona watu wakijitokeza kwa large numbers, wamekuja kwa misikiti, kwa makanisa na tumeweza kufikia watu wengi. So nilikuwa nataka kuwaomba jamii, wale ambao hawajapata hii chanjo waweze kuja kuchanjwa, na wale ambao hawatafikia leo waweze kwenda kwa zahanati zote. Hii chanjo ni bure.
Hii zoezi limekuwa la muhimu sana na watu wameliitikia, wazazi wameitikia sana, wameikubali kabisa kwamba ni muhimu watoto wao kuchanjwa, kwa sababu chanjo hii ni salama, chanjo ya typhoid, chanjo ya measles kwa watoto. Kwanza kuna wale watoto kuanzia miezi 9, alafu miezi 9 mpaka below 5 years wanadungwa chanjo mbili.
Tuelekee Nyamira.